Na mimi nataka kuambia serikali, nimeona wabunge wengi wamekusanyika na wakasema kifo ya huyo mbunge ifuatiliwe mpaka na DCI na DCIO na mpaka National Intelligence Service. Ni ukweli. Mimi nataka kuwakumbusha kitu moja, vijana wetu waliuliwa, vijana wetu wengi waliuliwa ile wakati wa maandamano, na waliuliwa by the mimi vijana walipouliwa, mimi sikuona even one MP akistand nao vijana.
Sana. Gen Z. Gen Z. Hata sisi tulipigwa risasi hapa ya bullet.
Hata MP wa hapa kwetu tuko Nakuru Town East, Babu Owino na wenzake kidogo,
Ni Babu Owino alijaribu. Alijaribu. Babu Owino, thank you bwana.
walisimama hapa, lakini leo mmoja wao ameuliwa, inawauma sana mpaka wana force,
Yes. Yes. Mmoja, mmoja, mmoja.
wanaambia DCI tuchunguzie hii kitu.
Na ni mmoja.
Lakini mimi nataka kuwauliza aje, kwani kifo ya mbunge ni ya uchungu sana kuliko ya hawa vijana wa kawaida hao wenye waliuliwa 2024, 2025?
Na ya mwananchi kuliko ya mwananchi. Alijua kona pesa.
2026 financial bill imepitishwa, ijaletwa kwa wananchi kwa sababu walijua ikiletwa kwa wananchi exactly the same way, kwa sababu yani the cabinet imeapprove bila sisi kujua.
Utaingia barabarani bwana. Yes.
Kwa nini? Kwa sababu serikali inaogopa wananchi, na ukiona hivyo it has some fishy things imeficha ndani. According to the constitution imetuallow tufai kuomba kwako, tufai kuomba development. Mimi nikiangalia vizuri development, it is a must. Underline the word must, and it is a will. Again, underline the word will. Yani ni kitu mnafaa mtufanyie kwa sababu tunalipa ushuru, mtufanyie development. So according to me, hiyo si kitu tunafaa tubargainie, mtufanyie ama 2027 ifike tuwapeleke nyumbani.
Waende.
By the way, you only have two option. Utufanyie ama uende.
You do or you go.
Exactly.
Yes.
Harambee! Harambee!
Must change the direction.
Bwana Ruto, hata mimi niko willing uende nyumbani bwana. I'm a very senior counsel of the wananchi unaona hapa. Na mimi kidogo, mimi nitaanza na issue ya kwetu hapa Biashara Ward. Madam Governor, ni ukweli ulizaa na hakuna mtu anasema kuzaa ni mbaya. Wewe eneo ya kuzaa ni mbaya? Na kuzaa ni kitu Mwenyezi Mungu alitupatia tuzae. But at the same time, Madam Governor, ulipokuwa kule, na mimi nitataka niongelee na issue yetu ya drainage. Jana na juzi mvua ilinyesha, na if at all you look at our county, by the way, we have a very poor drainage.
Unajua Kisungu eh?
A very poor drainage ile mahali, maji ilijaa kila mahali. Madam Susan, and this is a very challenging question to you, City Board, and the current MCA to the various wards. Mimi sijachaguliwa bado, hopefully 2027 vijana mtanipea kura. Mimi niko hapa nawaomba kura yenu kwa unyenyekevu kabisa. Ramadhan Mustafa MCA 2027. But Madam Governor, I want to question you. Kuna ile pesa inaekelewa pale ya maintenance and management, and it's a very good kwa sababu ni pesa inatengwa, but I want to tell you, pesa ya maintenance and management hapa kwetu, hawa vijana wote wana kazi. Ukiangalia kutoka Kamau wote wana kazi, na nisikudanganye, hawana kazi. Hii maintenance ambayo uliunda hapa, it is a very limited maintenance. Iliundwa wakati wa ukoloni. It is a maintenance that inaweza overcome a certain limited of water, but overflow haiwezi. Madam Governor, tusaidie, drainage yetu iko chini kabisa kabisa, na I think according to the constitution imetuallow tufai kuomba kwako, tufai kuomba development. Mimi nikiangalia vizuri development, it is a must. Underline the word must, and it is a will. Again, underline the word will. Yani ni kitu mnafaa mtufanyie kwa sababu tunalipa ushuru, mtufanyie development. So according to me, hiyo si kitu tunafaa tubargainie, mtufanyie ama 2027 ifike tuwapeleke nyumbani.
Waende.
By the way, you only have two option. Utufanyie ama uende.
You do or you go.
Exactly.
Yes.
Pande hii ingine mimi ningetaka, according to the prevailing situation ya nchi yetu. Jana ukisikiza kuna huyu MP wa Kasipul alikuwa anaitwa Charles Were Ongondo, aliuliwa pale City Mortuary. Na according to me, Nairobi. According to the information anifikia, ni mtu alifuatwa akauliwa pale.
Na alishutiwa head to kill. Na ukiangalia vizuri ni kitu ilikuwa intentional. Na mimi nimekaa kama, unajua mimi ni mzee kidogo, nimekaa nikafuata nikaangalia story ya Charles Were. Charles Were ni ukweli alikuwa mbunge, lakini ukiangalia historia yake alikuwa mbunge ambaye anatumia kifua sana. Na mimi am that one person who believe nifanyie wema nikufanyie wema, nifanyie mabaya, mabaya yakufuate. So according to me, but siwezi, but I cannot condole that person. Ni malimwengu ilikuwa inafaa ikuwe hivyo. Na mimi nataka kuambia serikali, nimeona wabunge wengi wamekusanyika na wakasema kifo ya huyo mbunge ifuatiliwe mpaka na DCI na DCIO na mpaka National Intelligence Service. Ni ukweli. Mimi nataka kuwakumbusha kitu moja, vijana wetu waliuliwa. Vijana wetu wengi waliuliwa ile wakati wa maandamano, na waliuliwa by the mimi vijana walipouliwa, mimi sikuona even one MP akistand nao vijana.
Sana. Gen Z. Gen Z. Hata sisi tulipigwa risasi hapa ya bullet.
Hata MP wa hapa kwetu tuko Nakuru Town East, Babu Owino na wenzake kidogo,
Ni Babu Owino alijaribu. Alijaribu. Babu Owino, thank you bwana.
walisimama hapa, lakini leo mmoja wao ameuliwa, inawauma sana mpaka wana force,
Yes. Yes. Mmoja, mmoja, mmoja.
wanaambia DCI tuchunguzie hii kitu.
Na ni mmoja.
Lakini mimi nataka kuuliza aje, kwani kifo ya mbunge ni ya uchungu sana kuliko ya hawa vijana wa kawaida hao wenye waliuliwa 2024 2025?
Na ya mwananchi kuliko ya mwananchi. Alijua kona pesa.
Bwana, mimi I think I'm a very senior person. Na mimi nataka kuwaambia hivi, maandiko inatuambia we are all equal in the eyes of God.
Exactly.
Kabisa. If sisi wote tuko equal in the eyes of God, why can't we portray that mention kwa sisi wenyewe?
Yeah. Yes. We are equal.
And this is why I want to tell the government this thing. If you are equal in the eyes of God, why can't we treat our fellow Kenyans equally according to the Bible? Lakini kulingana na wabunge, they are more spacious, ama they are more, umeona, kutuliko sisi.
Yeah. Special.
Kifo yao inawauma kutuliko yetu. Mimi ningependa niwaambie Mr. President, and I think Mr. President, I will tell you it is a honest message. And by the way, I'm not asking for any payment. Mr. President, if utaangalia hii nchi yetu, by the way, we are looking at a very wrong trajectory.
Dere Land Cruiser wasikuchukue, eh?
Na ukiangalia vizuri Mr. President, mahali tunaenda pale mbele ni 2027.
Land Cruiser ndio ile wasikuchukue.
Ukiangalia nyuma tulikuwa na story ya BBC.
Eh? Yeah, BBC.
Na ni ukweli waliua vijana wetu kabisa.
Yeah. Hey, walikuwa wanasumu bwana.
Na ni ukweli, as per now we have the evidence.
Hey.
And by the every Kenyan is looking up to the evidence.
Exactly.
Mr. President, mimi nataka nikuulize aje, kwani kuna maisha ya maana kuliko yule mwingine?
Yeah.
Kwa sababu mwananchi wa kawaida kama huyu msichana huyu akiuliwa haina shida, lakini mbunge akiuliwa iko na shida.
Exactly. Yeah. Alafu niko na swali hapa kidogo. Ule mbunge alipigwa risasi ya kichwa na akaku. Alafu ule mtoto alipigwa risasi ngapi? Alafu president unauliza ati he is alive. Aje? Aje? Hii Kenya si yako bwana. Endelea.
Bwana Mr. President, Mr. President, kulingana na mimi, I think I'm a very senior person and a very intellectual person.
Yeah.
Na mimi naweza kuambia kitu moja. I think according to me and according to hawa watu wote, you are not fit to lead our country.
Exactly.
Bwana, wewe ni mtu unafaa usalimishe amri watu wengine waongoze. Kwa sababu ya nini? I think kuna watu unaterm they are more precious kutuliko sisi.
Hata Junior anaweza ongoza vizuri.
Hata wacha Junior, mimi nikilinganisha Ruto na huyu msichana mdogo huyu, mimi nadhani huyu msichana anaweza fikiria kabisa kuliko Ruto.
Na huyu hata huyu ako na akili bwana.
Kwa sababu ya nini? Na mimi nataka nikwambie 2025 2026 financial bill imepitishwa, ijaletwa kwa wananchi kwa sababu walijua ikiletwa kwa wananchi exactly the same way.
Utaingia barabarani bwana.
Kwa sababu ya nini? The cabinet imeapprove bila sisi kujua.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu serikali inaogopa wananchi, na ukiona hivyo it has some fishy things imeficha ndani. Na mi by the way, I want to send a clear message to the government. The government, I'm a very senior counsel.
To sell. Yeah.
I'm a very intellectual person.
Yeah.
According to me, nadhani mimi my intellectual capacity imefika 120%, nadhani imepita na 20%.
Si usaidie Ruto bwana basi.
Bwana Ruto na ndo nataka kusaidia Ruto. Bwana Ruto, a very clear message according to me, the age of deception has come to an end.
Yeah.
I think right now we are coming to the age of truth.
Exactly.
And that's why you see every government official ako na wasiwasi. Kwa sababu ya nini? Tunawaambia ukweli ambao hawakuwahi tarajia.
Yeah.
For more than 10 decades, our parents have been trapped by the system. Lakini round hii niko na Gen Z, niko na Millennium ambayo wamekuja kudecide our election system. Na mimi nataka niambie nyinyi Gen Z, kesho kesho kutwa nyinyi ndio viongozi wa kesho. Mimi ninawaomba kabisa, kama you have the qualification, you have the education and you have the good connection with people, bwana, omba hii kiti tupeleke hao wazee nyumbani.
Yes.
Mimi naona juzi ati mtu kama Atwoli anarudishwa kwa serikali for the sixth time.
Aje. Eh?
Kwani wewe huwezi ongoza COTU?
Sinaweza.
Alafu bwana serikali, wacheni mchezo, wacheni mchezo tafadhalini. Mimi nawaomba kwa majina ni Ramadhani Mustafa Mkarabati, naomba kiti ya MCA hapa Biashara. Na mimi nataka niambie viongozi ambao tunaomba nao viti, bwana, hii mambo ya kuuzia raia uoga wacheni. Wewe usiuzie raia uoga, si mimi niko, wewe nikute, ongea na mimi. Hii uoga ni kidogo, na hii siasa ni kujipanga. Wewe nikute, tapatana pale mbele 2027. Mimi niko, wewe uwiko, tapangana. Mimi niko na mtu kama huyu, niko na mtu kama Oti, niko na mtu kama Kamau.
Yes. Usikate. Eh?
Siwache tupatane pale mbele, tujue ni itakuwa aje. Na mimi for the sake of this man, mi naambia Bwana Ruto, if at all you will not change, you,
Yes. We will change you. The change will change you.
one term president, tusikudanganye, tusikudanganye.
Change will change you. Yes. Hapa ngoja. Hapa niko na list, hapa niko na list. We, hapa niko na list. Hapa niko na list ya vitu Ruto alipromise yenye hajafanya. Si niwasomee kidogo? Hii kitu nasoma, here is the list of some campaign promises made by President William Ruto that crack, eh? Hebu soma hapa, criticize and
Hata wacha mimi nianze na list. Number 1 inasema lowering the cost of living.
number one, lowering the cost of the living. Alafu
Na mimi nichambue lowering the cost of living. Unajua mimi I'm a very senior person.
yes,
Na ndaichambua vizuri muelewe.
chambua hapa, eh?
Lowering the cost of living. Na mimi nataka niambie wale wabunge ambao wanasema, oh, wakati wa Ruto maisha imerudi chini, wakati wa Ruto dola ime maintain system yake. Na mimi nataka niongee na nyinyi kama viongozi. Na tuumane masikio kidogo. Na mimi nataka niulize, wakati wa Ruto ni ukweli unga imeshuka hadi 120, lakini hiyo shilingi 120 kuipata ni ngumu. Ukiangalia wakati wa Uhuru unga ilikuwa 250, lakini kulikuwa na the cash flow ambaye mtu alikuwa anaenda pale supermarket, pale supermarket unabuy unga karibu hata bundle mzima.
Yeah. Tukulala njaa bwana.
Na mimi nataka kuambia Mr. President, mimi najua you claim, as you claim to be a very intellectual person, but I think I'm more intellectual than you. Kwa sababu ya nini? And I want to tell you, we cannot measure the GDP of the country. The GDP is the gross development product of the country. We cannot measure the GDP of the country kulingana na the basic commodity tunatumia siku ya leo. Kwa sababu ya nini? Ni ukweli unga iko chini. Aya, ana claim ati gas iko chini. Lakini ukiangalia the cash flow of the country hakuna. Na mimi nataka nikuulize wewe Kamau, wewe ni mfano mzuri. Ruto anasema uchumi iko chini. Anasema uchumi iko chini kabisa. Mimi nataka nikuulize, uchumi iko chini na anasema kila kitu iko sawa. Wewe uko na pesa?
Sina pesa. Kama saa hii niko na shilingi 30. Hii 30 ni ya kunipeleka nyumbani ama ni ya kukula ama ni ya nini?
A very good question to Mr. President.
Hivyo hujavuta fegi bado?
Sijavuta sigara, sijakunywa pombe.
Aya, Mr. President, another
Eh? Na umeoa?
Bibi niko naye na niko na watoto.
Mr. President, another very good question of concern. We cannot measure the GDP of the country kulingana na the basic commodity we use. Ni ukweli everything is down. We have maintained the maintenance of dollars. Lakini ukiangalia hii watu yote hawana pesa. Sasa mimi nataka kuambia hivi. The GDP of the country huwa inalinganishwa na I think three sums.
The expenditure plus the investment of the country divide by expenditure. Mr. President, mimi nilikuwa nadhani wewe ni mtu uko na akili mingi, lakini according to me
Huyo amekushinda.
ni ukweli amekushinda. Kwa sababu ya nini?
Wewe ndio president.
I think you are a president with a very little mind. Na mimi nikiangalia
Uliona bwana huyu jamaa wa Burkina Faso anaridi country na ni kijana mkubwa bwana. Eh?
ambaye anaongoza.
Yes.